Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba amesema kutolipa kodi hakumfanyi mfanyabiashara kujitengenezea mazingira mazuri ya kufanya biashara, bali matokeo yake anahairisha tatizo ambalo atakuja kulitatua siku zijazo. Dr. Mwigulu amesema hayo jijini Dodoma wakati wa uzinduzi wa taasisi ya usuluhishi wa malalamiko ya taarifa za kodi TOST.
Kutokulipa kodi sio sehemu kabisa kabisa ya kutengeneza mazingira mazuri ya kufanya biashara. Yaani kwenye vigezo vya kuweka mazingira mazuri ya kukuza sekta binafsi, lile sharti la wewe kutokulipa kodi halipo. Si sehemu ya kutengeneza mazingira bora ya kukuza biashara. Yule yeyote ambaye sheria inamtaka alipe kodi, ukitaka kukwepa usumbufu, lipa kodi kama ilivyo. Ukiacha kulipa kodi unaahirisha tatizo tu, na siku utakapofanyiwa tathmini utakutana na mzigo ulioulimbikiza mkubwa sana. Kwa wale wenzangu wanaoacha kutoa risiti wanaahirisha tatizo, wanaahirisha tatizo, na siku ambapo mkono wa sheria utakuwa umewafikia watakuwa wamelimbikiza tatizo kwa ukubwa sana. Watu walipe kodi kama ambavyo inavyopaswa kulipwa. Walipe kodi. Wanafanya makusudi, wanafanya makusudi. Mimi inatokeaga wakati mwingine na pita kiraia raia hivi, nanunua, nafanya manunuzi kama kawaida, naona. Naona. Wanafanya makusudi. Lakini siku zingine pia napata taarifa kutoka kwa Wasamaria wema. Wanafanya makusudi. Sasa kwa wale wanaoacha kulipa kodi kwa makusudi, unaahirisha tatizo tu, kwa sababu nchi inaendeshwa kwa mujibu wa sheria. Nchi inaendeshwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo wale ambao wanaoahirisha tatizo wanajitengenezea mazingira mabaya ya kufanya biashara wao wenyewe. Wanajitengenezea mazingira mabaya ya sekta binafsi kukua wao wenyewe. Na mimi ushauri wangu na maelekezo ya serikali, watu wafuate sheria kama ambavyo Mheshimiwa Rais alivyoelekeza kwamba serikali itatimiza wajibu wake wa kukusanya kodi kwa weledi, kodi halali, na wale wote wanaotakiwa kulipa kodi halali ile walipe, watimize wajibu huo wa kulipa kodi halali. Kuna mtu mmoja siku moja kaenda mke wangu alikuwa akanunua bidhaa pale. Karibu milioni moja, milioni moja na nusu, milioni mbili hivi. Milioni moja kama na laki nane. Anambia naomba risiti. Anasema risiti tangu mwezi huu uanze, wiki kama ya tatu hivi, mashine yetu mbovu kabisa hii. Mashine yetu mbovu. Haya, amwambia chukua namba hii, risiti hii ukishaitoa unitumie. Andika jina hili, kampa jina alafu mwisho lina Mwigulu. Anasema Mwigulu yule. Ngoja tujaribu, labda wewe una bahati. Karudi, ngoja tujaribu, usiondoke, tujaribu labda wewe una bahati. Karudi kidogo, kurudi, wewe una bahati sana. Imetoa risiti bwana, imetoa, una bahati sana. Kwa nchi ambayo tunataka maendeleo hatuwezi tukawa tunafanya hivyo. Kwa sababu lazima tuhusianishe maendeleo yetu na kodi. Serikali chanzo chake ni kodi. Lazima tutoe kodi. Tunataka vijiji vyote viwe na umeme, lazima tutoe kodi. Tunataka tuwe na barabara vijiji vyote, lazima tutoe kodi. Tunataka huduma za jamii zilizo bora, lazima tutoe kodi. Hata tukikopa tutalipa kwa kodi. Deni la serikali halilipwi kwa kuuza ng'ombe walioko kwenye ranchi, kwamba kuna ranchi ya Kongo labda kuna ng'ombe wanyama wa serikali kwamba ndo watauzwa ilipwe deni. Hamna, tunalipa kwa kodi. Kwa utaratibu huu wa watu kutengeneza visababu hivi vya hapa na pale ni kuahirisha matatizo. Lazima tulipe kodi. Hilo halina, na wenzetu walioendelea ambao tunajitolea mfano, hivyo ndivyo walivyofanya. Lazima tulipe kodi. Na mimi mamlaka ya mapato nawaambieni, fuateni sheria kama Mheshimiwa Rais alivyosema, zingatieni weledi Watu walipe kodi halali, lakini watu lazima walipe kodi. Wala hata msiwe na uso wa haya kwenye hilo. Tena mnafanya kazi kwa uzalendo, lazima watu walipe kodi. Wala msiwe na uso wa haya kwenye hilo. Na wale wanaodhani TRA wanapeleka fedha hizo nyumbani kwao wanawaonea sana.
Juliet Yustad, Ngasa TV.